Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Tamthilia ni sehemu ya maisha yetu. Kwa miaka mingi sana zimetufanya tukae pamoja na kufurahia kama familia. Na hivi sasa kule nchini Tanzania kuna tamthilia inayopendwa sana inayofahamika kama Golden Boy. Sasa baada ya kujua kuhusiana na tamthilia hii, nikajiuliza, je, naweza kuwabariki nini watazamaji wangu wa Bongo Fasta na wale ambao watatazama video hii? Nikagundua kuwa ninaweza kukuletea historia ya mmoja wa wahusika wanaopendwa sana katika tamthilia hiyo, na muigizaji huyu anaitwa Seyran. Hivyo leo katika video hii nimekuandalia historia yake nje ya tamthilia hii. Je, anaishi maisha gani? Alizaliwa wapi? Na vipi kuhusiana na mahusiano yake hivi sasa? Je, ni kweli ana mahusiano na mwigizaji mwenzie? Yote haya utayapata katika video hii. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake, na kama ulisha subscribe unaweza kubonyeza neno like ili nijue umeipenda video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Jina halisi la mrembo huyu ni Afra Saracoglu. Alizaliwa huko Balıkesir, Uturuki mnamo tarehe 2 Disemba mwaka 1997. Licha ya kuzaliwa nchini Uturuki, binti huyu hana asili ya nchi hiyo, kwani miaka ya nyuma baada ya himaya ya Ottoman kuanguka, familia yake ilihamia tu Uturuki, wakitokea mji wa Thessaloniki na Crete ulioko huko Ugiriki. Nyota huyu ni mwigizaji, lakini pia ni modo ambaye anafanya kazi na wanamitindo mbalimbali, lakini pia ameonekana katika matangazo makubwa ya biashara. Seyran alianza kuigiza kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 18 tu. Nchini kwao anafahamika sana kwa jina la Afra au S, jina ambalo alilipata kupitia uhusika wake katika tamthilia ya kwanza kabisa aliyoigiza. Tamthilia hiyo iliitwa Fazilet Hanim ve Kızları. Tamthilia hii ilihusu mwanamke aitwaye Fazilet ambaye alitaka kujipatia utajiri kupitia binti zake wawili, mmoja akiitwa Eskamkiran ambaye ndiye Seyran na mwingine akiitwa Hazan. Mama huyu alikuwa akivuna pesa kupitia kipaji cha binti yake Seyran ambaye alikuwa anafanya umodo, lakini binti yake mwingine aliamua kufukuzia ndoto zake katika masuala ya ukocha wa michezo, jambo ambalo mama yake hakulipenda kabisa. Lakini binti huyu wa pili anayefundisha watu michezo aliingia penzini na kijana wa kitajiri aliyedekezwa sana, na penzi hilo likabadilisha maisha familia zote mbili. Tamthilia hii ilianza kuruka hewani mwaka 2017 mpaka mwaka 2018, huku Seyran akionekana katika vipande 50. Binti huyu ni Muislamu na amesoma katika chuo kinachoitwa Eskişehir Anadolu ambako alisoma mambo ya fasihi, yani literature. Katika kazi zake za kisanaa, Seyran amefanikiwa kupata tuzo mbili. Moja ni tuzo ya mwigizaji bora msaidizi wa kike katika tuzo za vijana za Uturuki, yani Turkey Youth Awards, lakini pia tuzo ya nyota yanayeng'aa katika tuzo za 45 za Golden Butterfly Awards. Baada ya kuigiza katika tamthilia yake ya kwanza iliyoitwa Bi Fazilet na binti zake, kipaji chake kilionekana. Hivyo mwaka 2019 akapata nafasi ya kuigiza katika tamthilia nyingine iitwayo Kardeş Küçükler. Katika tamthilia hii, Seyran aliigiza kwa jina la Hayat Çetin. Tamthilia hiyo iliyotoka mwaka 2019 inaelezea maisha ya kina mama wawili ambao hawafahamiani kabisa, ambao matukio katika maisha yao yanakuja kuwakutanisha na visa mbalimbali vinaanzia hapo. Mwigizaji huyu anadaiwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 2, ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 5.1, japo taarifa hizi zinaweza kuwa makadirio tu. Mwaka 2020, baada ya kufanya vizuri katika tamthilia Kardeş Küçükler, akapata nafasi ya kucheza nafasi ya mwigizaji kiongozi katika tamthilia iliyoitwa Öğretmen, neno la Kituruki linalomaanisha mwalimu katika lugha ya Kiswahili. Katika tamthilia hii, Seyran alikuwa akitumia jina la Gizem Bozkurt. Tamthilia hii ilikuwa inahusu maisha ya mwalimu aitwaye Akif ambaye anaazimia kuwafundisha wanafunzi wake kuhusu ubinadamu, lakini hataki kuwafundisha kwa kutumia njia za kawaida zilizozoeleka.
Baada ya kuigiza katika tamthilia hii, mwaka 2022 ulikuwa mzuri sana kwa Seyran, ambaye alipata nafasi ya kuigiza katika tamthilia Golden Boy, ambayo ndiyo hiyo inapendwa sana huko nchini Tanzania. Tamthilia hii haijapata umaarufu Uturuki tu, bali imemfanya Seyran kuwa star wa kimataifa, kwani ni tamthilia inayoonyeshwa kwenye nchi mbalimbali. Licha ya tamthilia nilizokutajia, mwigizaji huyu amepata kuonekana kwenye filamu kadhaa. Kwa mara ya kwanza kabisa kuigiza, Seyran alionekana katika filamu iliyoitwa En Guzeli. Tena hakuwa mwigizaji kiongozi, bali alikuwa wale waigizaji wa ziada tu. Ndiyo maana hakuna hata taarifa kwamba aliigiza kwa kutumia jina gani. Filamu hiyo ilitoka mwaka 2015. Filamu yake ya pili iliitwa Ikinci Sansi, ambayo kwa Kiswahili tungeita nafasi ya pili, yani Second Chance. Katika filamu hiyo, Seyran aliigiza kwa jina la Sisek, neno lenye maana ya ua. Katika filamu hii iliyotoka mwaka 2016, Seyran pia alikuwa mwigizaji wa ziada tu. Filamu hii inahusu maisha ya mwanamke aitwaye Tasimin, mwanamke mrembo, mwalimu wa hesabu ambaye ametoka kwenye ndoa yenye machungu sana. Anakutana na mwanaume aitwaye Semal, mwanaume mcheshi, mtu wa watu na mmiliki wa mgahawa wa nyama, ambaye pia anahangaika kuachana na maisha yake ya kale yenye machungu. Wawili hawa wanajikuta pamoja na kuanza maisha ya mapenzi. Kila mmoja anahisi amepata nafasi nyingine, yaani second chance. Mwaka 2017 mambo yalianza kuwa mazuri kwa Seyran. Alipata nafasi ya kuonekana katika filamu inayoitwa Bad Boy, na humo hakuwa tena mwigizaji wa ziada, bali alipata nafasi ya kuwa mwigizaji kiongozi au sterling kama wengi tunavyopenda kuwaita. Katika filamu hii Seyran alitumia jina la Kayla, na filamu hii inahusu maisha ya binti Kayla ambaye ndiyo Seyran mwenyewe, ambaye akiwa na baba yake wanahamia katika mji mpya. Wakiwa huko, binti huyu mpole aliyelelewa vizuri anazama katika penzi la kijana wa mjini aitwaye Merrick, kijana mwenye siri na mambo mengi sana. Hivyo penzi lao linapitia misukosuko mingi sana. Hii ilikuwa ndiyo filamu ya kwanza ya Seyran kuigiza kama kiongozi, hivyo ilifungua milango mingine. Mwaka 2018 nyota huyu alionekana katika filamu iliyoitwa İyi Oyun, yenye maana mchezo mzuri, yani good game, ambayo pia alikuwa mhusika kiongozi akitumia jina la Ada. Filamu hii inahusu maisha ya kijana aliyetoka kumaliza chuo aitwaye Senk, ambaye anapata kazi ya muda, yani part-time job, katika sehemu ya kuchezesha magame. Akiwa huko anaonyesha uwezo mkubwa wa kucheza game, jambo linalomfanya aanze kuingiza pesa. Seyran hakupoa. Mwaka huu huo 2018 alionekana katika filamu nyingine iliyoitwa Je, Haya ni Mapenzi? Hapo nimetafsiri tu kwa lugha ya Kiswahili. Humo alitumia jina la Gulum. Filamu hii inahusu maisha ya binti aliyeumwa na ini na kijana aliyekuwa mwizi. Wote wawili wanataka kuwa na maisha mazuri. Kijana mwizi anataka kuacha wizi na kuanza maisha mapya, huku binti mgonjwa anatamani kupona. Hilo linafanya penzi lao kuwa gumu, lakini wanapambana kwa pamoja. Katika maisha halisi, Seyran alikuwa katika mahusiano ya miaka 4 na mwanaume aitwaye Merit. Lakini hivi karibuni wawili hao walitangaza kuachana. Sasa huyu Merit ambaye ni mchumba wa Seyran katika maisha halisi ni rafiki wa karibu na Ferit ambaye wameigiza na Seyran katika tamthilia Golden Boy. Sasa ishu ilianza kuvuma kuwa Ferit na Seyran wana mahusiano ya siri. Hii ilimaanisha kwamba Seyran anamsaliti mchumba wake Merit na Ferit anamzunguka rafiki yake. Baada ya Merit na Seyran kuachana, watu wakadai chanzo ni Ferit, japo wapenzi hao walioachana walikuja kukanusha. Jambo la kushangaza ni kuwa Ferit na Seyran wamekuwa wakionekana wakila raha katika maeneo mbalimbali, licha ya ushahidi wa picha na video wakiwa katika pozi tata za kimapenzi. Waigizaji hao wamekataa kuwa na mahusiano. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.